Wa nguo unayotaka, si ndio? Kama itakuwa na kola itaenda hivi, si ndio? Itakuja hapo mikono. Mwenyewe siko vizuri kwenye kuchora, lakini na uchoraji wangu. Nakuja ni high shape. Nakoseaga upande mmoja sasa shida. Unaona? Kwa hiyo ukiamua iwe ndefu itakuwa ndefu, kama iwe fupi itakuwa fupi, lakini hapa lazima ufuate kwamba kuna kipimo cha kwanza ambacho ni lazima upime bega, si ndio? Hii hapa ni bega, kuna kifua, alafu tunakuja kuna tumbo kwenye kitovu hapa, tunakuja kuna hips, si ndio? Alafu tunakuja urefu sasa. Urefu ni nguo nzima kutoka hapa mpaka hapa itakapoishia. Lakini bila kusahau katika pati ya mikono kuna urefu wa mkono ambao ndo hii hapa, huu ni urefu wa mkono. Alafu kuna hii raundi ya mkono mzunguko ambao ndo hii hapa, mzunguko wa nini? Wa mkono. Kwa hii ndio tutakaofanyaje, tutakaoitumia leo, sawa? Kwa ukishajua design yako unaotaka kushona, unaandaa kitambaa chako, unakuja kufanya vipimo vya mteja au vya mdoli ambaye unataka kumshonea. Kwa hapa tulipokuwa tumechora mchoro wetu, tuna sehemu ya bega ambayo lazima tupime. Bega ni hii hapa, tunapima kama inakuja kwa nyuma, haiji kwa mbele, sawa? Japokuwa kuna wengine pia wanapima kwa kuja mbele. Kwa hiyo unapima kwa hivi nyuma, bega yetu ni 14. Nigeuze kitu kingine gani? Kwa tunakuja kipimo chetu cha bega ambao ni 14. Nakuja kupima kifua. Hakikisha kifua. Ikitoka kipimo cha kwanza bega, cha pili kifua. Ambapo kifua ni ngapi? 33. Au ina shida? Tukishatoka kipimo cha bega, tukija kifua tunakuja kupima tumbo. Tunapopima tumbo, tuna make sure kwamba ina fit hapa ni 20 ngapi? 27. Tunakuja kumalizia kwa kupima hips. Hii ni sehemu ya hips. 39. Unakuja kupima urefu wa nguo yako kutoka hapa top, tunapima kama unataka ishie 38, unataka ishie 40 ngapi, yaani wewe unataka mwenyewe urefu iwe ngapi. Kwa utaweka hapo urefu wa gauni labda mpaka 36. Hapo tumemaliza, tunakuja kukata nini? Nguo yetu. Na zile step za kupima tushazipata na vipimo vyetu ndio hivi hapa chini. Tunakuja kwenye kukata nguo. Lakini zingatia, kipimo cha kwanza ni bega, cha pili ni kifua, cha tatu ni tumbo, cha nne ni hips, cha tano ni urefu wa nguo. Kama unataka nguo ndefu utapima urefu unaotaka wewe. Kama unataka nguo fupi utaweka ufupi unaotaka wewe. Urefu hauna nani shida yoyote. Lakini katika vipimo tunaangalia bega inagawanyika mara ngapi? Mara mbili katika upimaji.
Kifua unagawanya mara ngapi? Mara 4. Unapogawa mara 4, na kitambaa cha mbele kinakuwa mara 2 na cha nyuma mara 2, ambapo unapata mara 4. Tumbo linagawanyika mara 4, hips mara 4, lakini urefu haugawanyiki. Urefu ukishaka urefu unaweka urefu, unaacha tu inchi kadhaa za kushonea nguo yako ili uweze kupata pindo. Kwa hiyo tunakuja tutachukua kitambaa. Kitambaa kumbuka kinakunjwa mara ngapi? Mara 4. Kwa sababu vipimo vyote vinagawanyika mara 4, kwa hiyo kitambaa ukunje mara 4. Na unapokunja, hii ni mara ya kwanza, kitambaa kinafunguka mara ya kwanza na mara ya pili. Ukikunja hivi kinakuwa ni mara ngapi? Mara 4. Kwa hiyo ukihesabu unahesabu kitambaa cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Inakuwa vinne hivi kwa sababu gani? Kwa sababu hichi hapa ni kitambaa cha mbele. Mbele kama tunavyojua panakuwa pamekaa kawaida. Ukija kukunjia kunakuwa kitambaa kimoja. Cha nyuma kinakuwa na sehemu ya zipu. Sababu hii nguo yetu zipu ipo nyuma. Kwa hiyo tukishakunja hapa, tunapima kipimo chetu cha hips ambao tulisema katika hiki kipimo cha hips, tulisema hips inagawanyika mara 4, ambapo tutapata kipimo sahihi cha hapa. Tunasema hips ni 39. Tukigawa kwa 4 kwa njia rahisi kwa wale ambao ni yaani kwenye hisabati kidogo ni changamoto, unachukua tape measure yako unakunja mpaka hapo kwenye 29. Ukikunja hivi inagawanyika mara 2, si ndio? Inakuwa imefika hadi hapa. Unaigawa tena hivi kupata kipimo cha kugawanyika mara ngapi? Mara 4. Unapata 9 point something. Kwa hiyo unaweka hapa alama yako mpaka hapa. Unakuja kuweka hapa alama yako ulipokunjia kutoka hapo kwenye sehemu ya mbele kuja sehemu ya nini? Ya hips. Alama yako hapo, unaacha inchi za kushonea. Kwa hiyo kitambaa kitafanya kitatosha. Tunaanza kupima kutoka juu kuja chini. Sababu nguo inakaa hivi, hichi ni kitambaa cha mbele, hichi ni kitambaa cha nyuma. Unaweka alama zako kwenye zile point. Tukumbuke tulisema alama ya kwanza ni bega, ya pili ni kifua. Kwa hiyo unaweka alama yako ya kwanza kwenye sehemu ya bega. Unakuja kutoka kwenye bega hadi kwenye kifua. Kutoka hapa hadi kwenye kifua tunajua sasa ni inchi 9 kwa mtu mwembamba, inchi 10 kwa mtu mnene, mpaka inchi 12 kwa mtu mwenye kifua kikubwa. Tunaweka alama yetu hapa. Tukitoka hapa bega hadi kifua, tunakuja kwenye tumbo ambao unapima kutoka hapa hadi kwenye tumbo ni inchi ngapi? Inchi 16. Tunaweka hapa alama yetu ya tumbo. Kutoka kwenye tumbo mpaka kwenye hips ni inchi 24. Ambapo tukiangalia kwenye mdoli hapo kutoka hapa hadi kwenye hips unakuta hips iko pembeni na maeneo ngapi? 24. Tunaweka hapa 24. Baada ya hapo tunaangalia urefu wetu sisi tulipima hapo urefu wetu 36. Kwa hiyo 36 ni hii hapa. Huku inabaki inchi zile za kushonea. Kwa hiyo tunakuja kupima, tulisema bega ni ngapi? 14. 14 bega inagawanyika mara mbili ambayo inakuwa ni 7. Katika 7 tunaongeza na nusu inchi ya kushonea bega letu. Tukitoka hapo tunakuja kutoa inchi za shingo. Shingo tunatoaga inchi 4 kwa shingo ya mwanamke. Shingo ya mwanaume au shati la kubana unatoa inchi 3. Sasa hii ni nguo ya kike tunatoa inchi 4. Tunakuja tunaunganisha mstari wetu wa bega kutoka kwenye shingo hadi kwenye nini? Kwenye bega. Tunakuja kwenye kipimo cha kifua ambao ni 33. Step ni zile zile za kufuata, unagawa kwenye 33. Hii ni njia rahisi, lakini kwa watu ambaye anajua mahesabu anafanya bila shida yoyote. Hadi kwenye 33 unaigawa tena, ambapo unapata 8 na pointi zake. Nakuja kwenye 8.5 hapa. Tunaacha inchi 2 za kushonea, ambazo inchi 2 za kushonea unaposhona nguo lazima kutoa inchi 1 na huku kutoa inchi 1. Tunaacha inchi 2 za kushonea.
Itakuwa hivi mpaka hapa. Hizi ni inchi za kushonea. Tunakuja kwenye tumbo ni 27. Step ni zile zile, unakuja hadi kwenye 27. Unaigawa mara nne. Hapa ni mara ya kwanza, hapa ni mara ya pili, ambao unapata 6 pointi hadi hapa. Tunaacha inchi 2 za kushonea. Tunakuja kwenye hips tulipata 9.5, tunaweka na inchi za kushonea. Ukifika hapa kwa nguo ya high shape, zile inchi ulizopata hapa, unapokuja huku unazipunguza kidogo. Kwa mfano kama hapo tulipata 11.5, tukija huku tunaipunguza ili iwe high shape. Tunaweka hadi kwenye inchi ngapi? Inchi 10. Kwa cha kufanya hapa, tunakuja kuunganisha hizi pointi zetu. Sasa hapa tunaunganisha pointi mpaka hapo, mpaka hapo. Kama hii kitu kwa tunatengeneza tu hii kutoa engo na hapa kutoa engo ili tupate hips. Hii hapa unaweza kushuka nayo mpaka hapa chini kwa kufuata huu mstari wa juu, kaja nayo hii ili upate nini? Engo ya hapa. Tulishapata nini? Sehemu yako ya kwapa. Kushuka chini kutoka hapa kuja kwenye shingo unaweza ukashuka inchi 4, ambapo tunaweka alama kwenye shingo mpaka hapo kwenye inchi 4, tunaenda huko. Kwa tukija kuchora hapa tunapata shingo yetu kama mia na unzi. Lakini bega imeshuka haijapanda. Kwa hiyo lazima tunapunguza hapa nusu inchi. Kutoka hapo hadi hapa tunapunguza inchi, ni nusu inchi tu tunapunguza. Kutoka hapa kwenye pointi mpaka hapa ni nusu inchi. Kwa tunashuka. Kwa bega yetu itakuwa imeshuka hapa. Baada ya hapo tunatengeneza hapa kona ya hips yetu iwe na muonekano huu, na hapa tunatengeneza kona ya nini? Ya nguo yetu ili iende sawa. Baada ya hapo ingine inakuwa tayari kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukatwa. Tukumbuke kuongeza inchi za kushonea tunaposhona kwa ajili ya kupinda. Hapa imeshakuwa na muonekano. Huku sehemu ya zipu tunaachaga inchi 1, ambayo inchi moja inaonyesha tunaikuja nayo mpaka chini kwa ajili ya kuja kuwekea zipu baadaye. Huku unaweza kuongeza hata inchi 2 kwa ajili ya kushonea, haina shida.